Watu wanaogopa watoto wao, wanashindwa kufanya ibada hata ya kwenda chooni, mtu na mkewe hawaendi. Hapa na watoto akili, hata ukimgusa sasa hiyo wanawake ukiwagusa, pana watoto, usiniguse, pana watoto. Mbona ombea wako unasema penye watoto wewe, anakuja shoga yako, mnaweka baraza, unanyambua, unasema upewe ubuyu. Ubuyu, ngoja ukauone ka ubuyu kaunalika. Anakuja mumeo leo, ufanya dharau. Mwanamume anaitwa na mkewe, afanya dharau. Mwanamke ameshaonyesha ishara zote za kwamba anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amtii mumewe, lakini mume wenyewe anajitia pambani, anajitoa akili kasorobo. Sasa wale ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, kila kitu anakiweka pahala pake. Kila kitu ukiweke pahala pake. Huwezi kukaa katika kikundi cha watu mpaka uombe ruhusa. Hiyo ndo sheria na hiyo ndiyo taratibu ya heshima katika Uislamu. Wako wawili makuda wanaulize, jamani nikae? Ah, kaa, hapana neno, ndo unakaa. Ah, usikae hapa, tuna mazungumzo yetu. Eti mtu kwa kwamba hivyo anakasirika. Tuna maana yake mimi si mtu, maana yake mimi ndo mmeniona mimi mbaya, maana mmeniona mimi mchawi, sijui mmeniona mimi mwanga, sijui mmeniona mimi hasidi, mimi mmeniona fisadi. La. Mtu ana mambo chungu mzima. Kumbe usikae inshallah basi, haya basi tutakuja tukijaliwa. Lakini watu wana hofu hata kumwambia yule ndugu yao kwamba tuna mazungumzo yetu hapa, nenda. Wanajua kwamba na yeye si atafahamu vibaya, atagombana. Kwa hiyo tunawaridhia watu, tunaridhia nafsi zetu, japo kama jambo tunafanya vibaya, ili tupate utulivu. Hakuna utulivu kama huo, hakuna. Lazima watu wapate taratibu. Itakapokuwa hivyo ndipo ambapo itajengeka heshima na watu watarejea katika hali zao. Usiogope kuisema haki, usiogope kuyafanya mambo ya haki. We mwanamke unaona haya, kwenu kuna harusi, kuna watu tele, umebakia nitie huyo babu, hata kusema kama mumewe, nitie babu huyo alovaa shati ya nyekundu, huyo babu alovaa shati nyekundu mwite. Pombavu mmoja we, una adabu? Babu yako anakuchukulia mizigo sokoni huyo? Ndo tabia zilizojengeka hizi. Anahisi kama nikimwita mume wangu kama haelekei helekei. Lakini kama ana hizi njuruku, wanaita njuruku, kama ziko hizi njuruku, vijana wanaita mawe, manake pesa. Sio ana pesa, utasikia niitieni, anajitanua sana mwanamke, niitieni mume wangu, maana ana pesa. Lakini akiona huko yebo yebo ya kijani, huko ya njano, anasema niitieni huyo babu huyo, maana wa shamba, niitieni babu huyo alovaa shamba. Anaogopa watu. Acha kuogopa watu, tekeleza wajibu wako.